Mbinu tano za kufanya kwa mumeo ili uwe bora kuliko michepuko ambao yupo nao. Kwa kawaida, tabia asili ya mwanaume ni ngumu sana kutulia na mwanamke mmoja. Kwa hiyo, kuna mbinu ambazo ni tano ambazo unaweza ukazifanya ukawa ni bora kuliko michepuko wake. Na hizi mbinu kama utazifuata kama ipasavyo na ukaziishi, ni ngumu sana mwanaume kuwa na kumpenda mchepuko au kupenda michepuko kuliko wewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufuata hizi mbinu tano na kuzifanyia kazi. Mbinu ya kwanza ni mbinu ya kubadilika kimavazi. Yaani unakuta mwanamke amekaa na mwanaume ndani ya miaka 10 ana chupi hii moja, na hiyo chupi ni kama kivelo. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo linaweza kumfanya mwanaume kuweza kubadilika, yani kumpenda mwanamke. Lakini kama utabadilika kimavazi, unavaa vizuri, mara moja moja unabadilika, yani sio kwamba kila siku unapokuwa ndani unavaa kinguo fulani. Hapana, badilika. Hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo inaweza kumfanya mwanaume aweze kukupenda kuliko mchepuko. Na pia mbinu ya pili ni mbinu ya kubadilisha staili wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Ni muhimu sana kufahamu starehe ya mwanaume hapa duniani kufanya mapenzi. Kwa hiyo kama unahitaji kuonekana ni bora kwa mwanaume, basi jitahidi unaweza kubadilisha staili wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Na pia mbinu ya tatu ni mbinu ya kubadilika badilika na kuonyesha manjonjo au mwembe wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya mbinu, kwa maana tunarudi pale pale kwamba mwanaume starehe yake ni kufanya mapenzi. Kwa hiyo ukifanya haya mambo, basi itaweza kufanya mwanaume aweze kukuona wewe ni bora kuliko michepuko. Na pia mbinu ya tatu ni mbinu ya kujali pesa za mwanaume na kuzifanyia maendeleo fulani au maendeleo ambayo mmepanga. Unajua mwanaume unapojali pesa zake na ukazifanyia maendeleo, ni lazima aweze kukuheshimu na kukuona kwamba wewe ni mwanamke bora kwenye maisha yake. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya mbinu ambayo itakufanya uweze kuonekana ni mwanamke bora kuliko michepuko. Na pia mbinu ya nne ni mbinu ya kumsaidia mwanaume pale anapofeli. Kama una pesa unatoa, sio kila kitu yeye kila kitu aingize, yani anunue ili hali unafanya kazi. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo inaweza kumfanya mwanaume akakuona wewe ni mwanamke bora. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu hilo. Na pia mbinu ya mwisho kabisa ni mbinu ya kumjali mwanaume kuliko wewe unavyojijali. Ni muhimu sana kufahamu kwamba hata mimi mwanamke akinijali au wewe mwanamke unanisikiliza ukijaliwa na mwanaume kama yani.